Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru sana. Mimi naitwa John Kalovoto. Juzi wakati tulikuwa tunazunguka kidogo na ndugu yangu Galvas, tulipata watu ambao walikuwa wanatangaza kuhusu mikutano ya Injili hapa kanisani, na wakasema kwamba kutakuwa na mgeni mashuhuri mhubiri kutoka Kenya. Kwa hivyo mgeni mashuhuri ni mimi huyu. Na wakasema tena pia kutakuwa na kwaya mashuhuri kutoka nchini Kenya. Na kwaya mashuhuri ni hii ya AIC Bomani. Nashukuru sana kwa nafasi hii, Mwenyezi Mungu ametubarikia. Tunazidi kujifunza mambo ambayo ni tofauti kati yenu na sisi, na pia tunaona ukuu wa Mungu katika hayo mambo yote. Kufikia hapo, Kiswahili chetu mnakipata vipi? Tuko sawa? Kinaweza kuishia mahali, lakini tutavumiliana tu. Kuna mambo ambayo sisi tunajifunza kutoka kwenu ambayo ni mazuri sana, kama jinsi ambavyo mko wapole na hata nafasi ya kuomba. Sisi kwetu hiyo hakuna. Naomba nikusalimie. Ukitaka kunisalimia ni sawa. Sisi tuko hivyo. Unaweza kunisalimia, unaweza kataa kunisalimia, sawa. But we also appreciate the culture and the beauty ambayo tunaona hapa Tanzania, na jinsi ambavyo mmetukaribisha vizuri. Bwana awabariki. Asante mchungaji kwa nafasi hii na jinsi ambavyo tumekuwa na wakati mzuri hapa. Jana mtumishi Mesh alitufunza jinsi ya kuwa tayari na jinsi ya kuwa na taa ambazo ziko na mafuta, na ni mafundisho ambayo yalitubariki sana. Lakini pia asubuhi katika Bible study tumejifunza jinsi ya maombi, na tukaona ya kwamba maombi ni jambo ambalo ni la msingi. Na sasa ningeendelea na hilo tu wazo la maombi. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Na mada yetu ni Mungu anayejibu maombi. Asante ndugu Joel Kazoba kwa kazi nzuri ambayo umefanya na kuongoza ibada vizuri, na kwaya pia ya Changanyikeni, kazi nzuri ambayo mnafanya. Bwana awabariki sana. Kwaya ya AIC Bomani, asanteni sana kwa kazi nzuri ambao mmezidi kufanya. Bwana pia azidi kuwabariki. AIC Bomani, this is the main choir and it happens to be my favorite choir. Kwa hivyo nashukuru sana. Asante kwa kazi nzuri ambao mnafanya. Ningependa tuseme haya maneno nyuma yangu. Mimi ni mshindi na nitazidi kuwa mshindi, kwani nitakuwa kichwa na wala si mkia. Bwana ni mchungaji wangu na wala sitaogopa chochote. Bwana atanilinda niondokapo na nirudipo. Bwana ataniandalia meza machoni pa watesi wangu, kwani kikombe changu kimejaa na kinafurika. Hata nikipita bondeni la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwani Bwana yuko pamoja nami. Amenipaka mafuta kichwani mwangu, na niko na uhakika kwamba nitauona wema wa Bwana katika haya maisha. Nimebarikiwa kwenye mji na nimebarikiwa mashinani. Bwana, ukiwainua wengine, hata nami ukapate kuniinua. Bwana, ukiwabariki wengine, hata nami ukapate kunibariki. Hakuna uovu utakaowapata watoto wangu, kwani popote watakapokuwa, Bwana atawalinda. Nami nitauona wema wa Bwana Katika maisha yangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kifungu ambacho tumesomewa Matendo ya Mitume, tunapata habari ya Petro. Petro alikuwa amewekwa gerezani, amekamatwa na kutiwa korokoroni. Na hiki ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha kuogopesha mno. Lakini wakati ambapo Petro amewekwa korokoroni, kanisa nalo lilikusanyika likapate kumwombea Petro. Na ni vizuri kutambua ya kwamba wakati ambapo tunaomba, Mwenyezi Mungu anayasikia maombi yetu. Hivyo basi kanisa limekusanyika na kumwombea Petro. Na Petro akiwa pale gerezani, neno la Mungu linatuambia kwamba Petro akiwa amelala, malaika wa Bwana akamjia na kumwambia hivi, amka, jitayarishe, kavae viatu vyako. Na neno la Mungu linatuambia kwamba na mwanga ukajaa pale gerezani. Na Petro akaamka na kumfuata malaika. Na jambo la kushangaza ni kwamba hakuna mtu aliyefungua milango, lakini neno linasema kwamba nayo milango ikajifungua yenyewe. Mlango wa kwanza ukajifungua na wakazidi kutembea. Na walipofika kwenye lango kuu ambalo linaingia mjini, neno la Mungu linasema lango hilo nalo likajifungua lenyewe. Na walipozidi kutembea, malaika wa Bwana akamwacha na Petro akarejewa na fahamu zake. Na akasema, sasa nimetambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na mimi, ya kwamba Bwana amemtuma malaika wake ili akuje kunitoa kwenye gereza na hata katika kutazamia kwote kwa Herodi. Kwa sababu siku iliyofuatia ilikuwa ni siku ya aibu. Petro angeletwa kama in the arena apate kuaibishwa na apate kuuawa, lakini malaika wa Bwana akamtoa. Na Petro anasema kwamba sasa nimetambua ya kwamba malaika wa Bwana amemtuma Bwana amemtuma malaika wake akapate kuniokoa katika kutazamia kwote kwa Herode na watu wake. Wapendwa, ni vizuri kutambua ya kwamba wakati kanisa lilikusanyika kuomba, naye Bwana aliyasikia maombi yao. Na wakati Bwana aliyasikia maombi yao, Bwana naye akamtuma malaika kwenda kumsaidia Petro. Wakati ambapo tunakuwa hapa kwa maombi, hatuharibi muda. Wakati ambapo tunaomba, wapendwa, hatuharibi muda. Maombi yetu yanaweza kujibiwa papo hapo, lakini pia maombi yetu yanaweza kukawia. Lakini la msingi ni kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anayajibu maombi. Mambo ambayo tunajifunza hapa, jambo la kwanza, maombi ya wateule yanazidisha matarajio yetu. Wakati ambapo tunakusanyika kuombea jambo fulani, Mwenyezi Mungu anajibu maombi, kama jinsi ndugu fulani ambaye ametupatia ushuhuda hapa ya kwamba wiki iliyopita alikuwa anaomba kwa ajili ya mke wake, na kuna balance kidogo ambayo imebakia, na tukizidi kuomba Mwenyezi Mungu atatimiza hayo pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anazidisha, anazidisha. Wapendwa, watu hawa walikusanyika kwa uoga mwingi sana, lakini katika uoga wao walizidi kuliitia jina lake Mwenyezi Mungu. Sijui kama umefika sehemu ambayo unaomba lakini haujui Mungu atafungua njia kwa namna gani. Ukiangalia mbele unaona giza. Ukiangalia mbele hakuna matibabu. Ukiangalia ripoti ya daktari, basi hapa mambo si mazuri. Lakini letu ni kuomba, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajibu. Letu ni kuomba na kuamini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anafungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa unaweza kuwa upo na madaktari wanaweza kutupatia habari ambazo si nzuri sana, lakini wapendwa, mimi nimeona Mungu akijibu maombi ambao daktari hata hawezi kueleza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Uchumi Unaweza kuwa mbaya, mambo yanaweza kuwa mabaya, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Jambo la pili, kupitia kwa maombi nguvu za Mungu zinadhihirika. Kupitia kwa maombi nguvu za Mungu zinadhihirika. Hebu tusome kwa pamoja Matendo ya Mitume 2:42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Naye Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa kimombo inasema, and the Lord added to their number daily those who were being saved. Wakati walizidi kuomba, wakati walizidi kukusanyika kwa pamoja kuomba, naye Mwenyezi Mungu alizidisha kanisa lake. Wapendwa, kuna nafasi ya msingi mno katika kanisa ya kuomba. Ni vizuri tuombe. Jeremiah 33:3 inasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Huu mstari katika lugha yetu ya mama uko na nguvu sana. Wakamba, hebu mseme this verse inasema nini? Mchungaji, kwa lugha yako unasema vipi mstari huo? Kwa lugha kama Kikamba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niite nami nitaitika. Hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna wakati ambao tutamuita Mwenyezi Mungu na akuwe ako mteja. Wakati wote tukimuita ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 10:24 nasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo kwa ajili ya kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika kwa pamoja ilivyo desturi ya wengine, kadri muonapo siku ya Bwana inapokaribia. Tukaangaliane, tukaombeane, tukatiane nguvu, kama jinsi ambavyo mchungaji asubuhi alitufunza ya kwamba ni vizuri tukazidi katika maombi na kuombeana. Petro anatuambia kwamba sasa nimejua ya kwamba Mungu amemtuma malaika wake kuja kuniokoa. Wapendwa, katika hali ambayo unatazamia Mwenyezi Mungu, ni ombi langu ya kwamba siku moja utasema, sasa nimetambua Mungu ametuma malaika akuje kunisaidia mimi. Danieli 9:21 nasema, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa pamoja wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu mambo haya. Wapendwa, Bwana atupatie ufahamu wa kujua kwamba katika maombi kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja ambaye si wa kanisa ambalo tunasali, lakini alikuwa na dada yake ambaye kwa wakati alisali Bomani, na mama yao akawa na tumor kwa kichwa, na walipopiga picha wakasema kwamba wakifanya operation kuna 50-50 chance, 50 anaweza kusurvive, 50 anaweza kuaga. Kwa hivyo wana advice wampatie tu painkillers kidogo, akisubiria wakati wake wa kuaga. Na wakuja pale kanisani kwa maombi ya Jumatano, na wakawa wanazidi kuomba, na tukapata habari na tukaomba sisi wote. Na alipoenda sasa wakapata nguvu, wakasema let us give it a try, afanyiwe tu operation, angalau tutakuwa tumemsaidia. Na wakakubaliana kama familia, wakasema tuaminie hii 50% ya kusurvive.
Bwana Yesu asifiwe. Na daktari alipofika wakasema, kabla hatujafanya operation, let us do a final scan, tupige picha ya mwisho tuone kabla hatujaanza operation. Na walipopiga picha, daktari akashangaa kuona ya kwamba ule uvimbe haupo tena. Ule uvimbe haupo tena. Daktari akachukua picha ya kwanza, anaona uvimbe kabisa. Picha ya pili anaona uvimbe, lakini picha ya tatu baada ya maombi hamna uvimbe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu maombi, na hakuna uvimbe katika maisha ambao Mwenyezi Mungu hawezi kuyeyusha. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anasema nipe ufahamu wa kutambua ya kwamba kuna nguvu katika maombi. Na jambo la tatu ambalo tunajifunza hapa ni kwamba maombi yetu kwa pamoja hurahisisha mizigo yetu. Wakati tunaomba, tunaona kwamba kanisa lilikusanyika na kumwombea Petro kwa pamoja, na mzigo huo, wakati ambapo unahusisha wengine katika mzigo huu wa maombi, basi mzigo unapungua. Nyinyi mnakumbuka habari za bwana fulani ambaye anaitwa David Livingstone. Huyu ni bwana fulani aliyetuletea neno habari kule Kenya. Na huyu bwana anatufahamisha kwamba siku moja alienda kuhubiri katika maeneo fulani. Na alipohubiri yeye na wale ndugu waliokuwa naye, neno la Mungu likatimia na wengi wakaokoka. Na wengi wakawa kwamba wanamfurahia David Livingstone sana. Na chief wa eneo hakufurahia yale maneno. Akasema, nimesikia kuna mzungu hapa kutoka Scotland ambaye nyinyi mnamfuata sana. Nendeni mkamwambia kwamba leo usiku tutakuja kumuua yeye na wale watu ambao wamemzingira. Na David Livingstone akapata habari na akawa ameshtuka mno. Lakini jioni, kabla jioni haijaingia, wakaomba na kusema kwamba Mwenyezi Mungu, tumekuja Afrika kwa ajili ya kazi na kueneza Injili. Hivyo basi tuzingire na uwepo wako na utusaidie hata tusipate kuuawa siku ya leo. Siku ikafika jioni, hakuna mtu ambaye alikuja. The following day, mwezi mmoja, na David Livingstone wakaendelea kuhubiri. Na walipozidi kuhubiri, hata yule chief ambaye alikuwa amewaambia atawaua, hata pia na yeye na mke wake na watoto wake wakaokoka. Na David Livingstone akaenda kumuuliza chief, hivi kuna wakati ulisema kwamba utakuja kutuua, kwa nini haukuja? Yule chief akasema, si ati sikuja, mimi na askari wangu tulikuja saa 7 usiku, na tulipofika tulipata watu 39, watu ambao ni warefu mno, watu ambao hata hatujawahi waona. They didn't look like human beings. Na walikuwa wamezingira compound yenu, na askari wangu na mimi tukaogopa. Kwa hivyo tulikuja, lakini tukapata kwamba kuna ua la majitu. David Livingstone aliporudi Scotland kupatiana habari, akieleza hii habari, yule mzee ambaye, kwa sababu David Livingstone alikuwa anaandika mambo yake kwa diary sana, alipopatiana habari hiyo, yule katibu kama katibu wetu hapa akamuuliza, unaweza kukumbuka ilikuwa siku gani? David Livingstone akaangalia kwa diary akamwambia siku. Na yule mzee akaangalia kwa diary yake akapata hiyo siku ilikuwa Jumapili kwao, na wale ambao walikuwa wameingia kwa ibada walikuwa watu 39. Na akamwambia kwamba watu 39 wakiwa kwenye maombi ni watu wenye nguvu mno. Kwa hivyo these 39 people walipokuwa wakiomba, hao ndio watu walionekana kuwa majitu kule Afrika. Wapendwa, tukishikana pamoja kwa maombi tuko na nguvu zaidi. Hakuna ushirikina na hakuna uchawi ambao unatuweza. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho ambalo tunajifunza hapa ni kwamba baraka za Mungu zinatufanya tunyenyekee na kumwabudu Mungu zaidi. Wakati Petro anapotoka gerezani, Anaelekea kwa nyumba ya Mariamu. Na anapobisha hawaamini. Msichana mdogo pale Roda anafungua, she cannot even believe. Lakini Petro anazidi kubisha. Na wakati msichana anafungua, anapata ni Petro, na kwa furaha hakufungua, akarudi ndani na kuwaambia kwamba Petro amesimama langoni. Na wakamwambia there is no way, hakuna jinsi ambavyo Petro anaweza kuwa ametoka gerezani. Na Petro akazidi kubisha, na walipofungua wakapata ni yeye. Na Petro akawaambia kwa ishara mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemtendea, na akawaambia mkawaeleze wale ndugu wengine, na akatoka sehemu hiyo akaelekea sehemu nyingine. Wapendwa, wakati Mwenyezi Mungu anakutendea muujiza, akutendei muujiza ndiposa upate kujigamba. Mwenyezi Mungu anakutendea muujiza ndiposa uzidi kumtumikia Mungu even more, even zaidi. Kwa sababu wakati ambapo Petro anatoka hapa, anawaambia kwamba waelezeni ndugu wale wengine, na anazidi hata kuendelea mbele zaidi. Wapendwa, when we receive the blessings of the Lord, we are supposed to be humble. Wakati ambapo tunabarikiwa, hata wimbo unasema nyenyekea mbele za Bwana naye atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Humble yourself before the Lord and the Lord will lift you up. Nyinyi mmeona watu ambao Mwenyezi Mungu amewabariki lakini wamenyenyekea. Asante, nilikuwa nafikiria umekuja kuokoka. Asante, asante. Nyinyi mmeona watu ambao Mwenyezi Mungu amewabariki. Siku moja nikatembea nchi fulani ambao sitaisema, na yule ambaye alikuwa amenikaribisha, I didn't even know that he was a very big person. Na nilipofika pale akatuma madriver wake wakuja kunichukua. Na tulipofika katika kanisa na mahali ambapo tulikuwa tunafanya conference, nikapata ule bwana ndiye ambaye anafagia, anasaidia hata kupanga. And later on nikapata kujua this is a man ambaye ametulipia sisi wote ticket ya kuja kwa hii conference. And is the same man ambaye amegharamika kwa ajili ya watu 16 ndiposa wapate kufika. But then he's still very humble. Ni mmoja kati ya wale ambao wanafagia na kutayarisha. Wapendwa, wakati ambapo Mwenyezi Mungu anatubariki, ni vizuri tunyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwa maombi our character is molded. Kwa maombi tunazidi kuwa watu ambao ni waheshima mbele zake Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo yameshindikana yanaweza kufunguka kwa ajili ya maombi. Kijana ambaye amelemewa na maisha, kwa maombi mambo yanaweza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwaonyesha mfano hapa. Wakati sisi kama kanisa tunazidi kuombea mambo fulani, kwa pamoja tunazidi kuombea mambo fulani, Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake anayasikia maombi yetu na anajibu yale maombi. Sawa sawa. Ndugu yangu Obi yuko wapi? Karibia hapa Obi. Ningependa kuonyesha mfano ya jinsi maombi yanafanya mambo. Nyinyi mnafahamu Obi hapa, sivyo? Obi ni bwana mmoja hata pia mimi binafsi nimemtambua sana. Na nimeona ameimba na kwaya na ametambua hata movement zote vizuri. Sasa huyu Obi kwa mfano, huyu ni kijana ambaye ni mbaya mno. Huyu ni kijana ambaye anavuta bangi. Huyu ni kijana ambaye hata ni mwizi. Huyu ni kijana ambaye haambiliki wala hasemezeki. Huyu ni kijana ambaye yuko na mang'aa. Lakini kwa sababu sisi tunampenda Obi na tunamtambua, sisi kama kanisa tuko hapa tunamwombea Obi. Tunasema Mwenyezi Mungu, huyu kijana umempatia kipaji cha uimbaji, Mwenyezi Mungu mlete kanisani. Kwa hivyo tukiwa hapa kwa maombi, Obi anaendelea na shughuli zake, sivyo? Obi sasa aendelea na shughuli zako. Obi anaendelea na shughuli zake za maisha, lakini kanisa linaendelea kumwombea. Kwa maombi kanisa linasimama hapo, linamwambia Obi, maisha yako yamefika mwisho. Na kwa sababu ya maombi ya wateule, Obi mambo yake yanabadilika.
Wakati ambapo unakutana na nguvu za maombi, mambo yako yanabadilika. Hivyo basi Obi ananyenyekeshwa na nguvu za Mungu. Na Mwenyezi Mungu anamwambia Obi, mimi sikukuumba ukuwe mlevi. Mimi sikukuumba ukuwe mwizi. Mimi nilikuumba Obi ukafanye kazi ya Mungu. Hivyo basi Obi, kuanzia leo mimi Mungu nakuamrisha, nenda kafanye kazi ya Mungu. Ondoka sasa ukafanye kazi. Ukiona jinsi Obi anakuja tu kama amelegea, lakini wakati anakutana na nguvu za maombi na nguvu za wateule, nguvu zinabadilisha Obi na anafanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimuitia kuyafanya. Wapendwa, kuna nguvu katika maombi. There is power in prayer. Na ndiposa tunaambiwa tuombe bila kukoma. Pray without ceasing. Pray every day. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia wapendwa, mambo ambayo tumejifunza siku ya leo. Mungu anazidisha matarajio yetu wakati ambapo tunaomba. Tulikuwa tunamwombea huyu kijana, mienendo yake si mizuri, lakini Mwenyezi Mungu anabadilisha mienendo yake. Anakuwa hata tu si kijana wa kawaida, lakini anaingia kanisani na anamwimbia na kumchezea Mwenyezi Mungu. Kwa maombi, nguvu za Mungu zinadhihirika. The power of God is evident. Na jambo la tatu, maombi yetu kwa pamoja hurahisisha mizigo yetu. Na mwisho kabisa, kwa maombi tunainuliwa ndiposa tupate kuwainua wengine. Wakati ambapo tunabarikiwa, tunabarikiwa ndiposa hata pia na sisi kama Petro tupate kuwabariki wengine, tukapate kuwa watu wa msaada kwa wengine. Wapendwa ndugu zangu wa AIC Changanyikeni, Bwana awabariki na Bwana akapate kuwalinda, na Bwana akawainue, na Bwana akawe pamoja nanyi, na katika mipango yenu mkapate kufaulu na mkadumu kwa maombi, kwa sababu mahali ambapo kuna maombi kuna nguvu. Amen. Mahali ambapo kuna nguvu, mahali ambapo kuna maombi kuna nguvu. Na hilo la mwisho hapo la kunyenyekea mbele za Bwana ni jambo ambalo ni la msingi mno. Ni jambo ambalo ni la msingi mno. Kuna mfano huu ambao hawa wapendwa wangu wa AIC Bomani nimewaeleza siku moja. Lakini mfano wa bwana mmoja ambaye nilimuona amejawa na kiburi mno. Very proud man. Na sisi tuko pale, mimi nilikuwa nafanyiwa gari langu service. Na huyu bwana pia naye akakuja anasema gari lake pia linapiga kelele kidogo. Na gari lake ni kubwa mno. Na akuja akamwambia mechanic anaitwa Kasioki. Kasioki wakati huo alikuwa anashughulikia gari langu. Na huyu bwana kwa kiburi akuja akamwambia, wacha hiyo chombo, achana hiyo chombo, shughulikia hii machine. Gari langu ikawa ni chombo, na ni kweli ni chombo cha usafiri kwangu, sawa, lakini akasema shughulikia machine. Na Kasioki akaniambia, huu bwana kelele, wacha nimshughulikie, nitakushughulikia tu. Akamshughulikia, akamaliza, akaenda zake. Huyu bwana bibi yake na watoto wanashiriki pamoja nasi AIC Bomani, lakini yeye hashiriki kanisa hata kidogo. Na mke wake akampigia simu akamwambia, binti yetu anaelekea university na lazima aandikiwe barua na mchungaji. Na akamwambia, kwa sababu uko Machakos, nenda hapo kanisani AIC Bomani uandikiwe barua na mchungaji. Na alipofika akanipata mimi ndio mchungaji ambaye yafaa nimwandikie barua. Na likanifunza jambo kubwa sana. Wapendwa, si vizuri kudharau watu. Hata wakati ambapo Mwenyezi Mungu amekubariki na amekuinua, wabariki na waheshimu watu wale wengine. Are we together? Kwa sababu kesho ni Mungu ambaye anaijua.
Tuna vijana wengi hapa kanisani ambao labda wanaweza onekana ni vijana kidogo, they can amount to nothing today, but you do not know that you're talking to the next governor tomorrow or the next member of parliament, ama waziri, ama mtu ambaye ni mkubwa mno katika nchi hii. Kwa hivyo nyenyekea mbele za Bwana and you continue enjoying the blessings. Wapendwa, Bwana awabariki na Bwana awalinde na Bwana azidi kuwainua. Mchungaji, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nyenyekeeni katika mkono wa Bwana, kwa wakati wake atakunyanyua. Haleluya. Wangapi wanapenda kunyanyuliwa na Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Simama mbele za Mungu sasa, na nimuite Mchungaji John Jani aombe kwa ajili yenu, kwamba sasa tunataka kubarikiwa na Bwana. Bwana anataka atunyanyue kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka sehemu kwenda sehemu, kwa sababu tunanyenyekea katika mkono wa Bwana. John Jani, karibu sasa uombe kwa ajili ya watu hao. Wakati huo, kama kweli unaguswa kwamba mimi nataka kunyenyekea mbele za Bwana na kwamba mimi nataka sasa anyanyue Bwana kutoka sehemu. Bwana asifiwe. Nyosha mikono yako juu na Bwana ataendelea kukubariki.
Mwenyezi Mungu, tunazidi kulisifu jina lako. Asante kwa sababu wewe ni yule jana, leo na hata milele. Mwenyezi Mungu, ni wewe uliyekuwa na nguvu, ni wewe ambaye uko na nguvu na utazidi kuwa na nguvu. Asante Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo umetufunza ya kwamba panapo maombi Mwenyezi Mungu kuna nguvu. Na tunaomba Kristo kwa ajili ya huyu dada na kwa ajili ya huyu ndugu, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatazamia katika jina la Yesu Kristo, ukapate kujibu maombi yao. And that God, you're going to give them a testimony in the name of Jesus. Wewe ni Mungu ambaye tumeona ukitenda. Wewe ni Mungu ambaye tumeona ukiponya. Wewe ni Mungu ambaye tumeona ukiinua. Wewe ni Mungu ambaye tumeona ukiheshimisha. Wewe ni Mungu ambaye tumeona ukitenda makuu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukapate kutenda makuu katika hili kanisa. Ukapate kutendea wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kwaya ya Changanyikeni. Asante kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Mwenyezi Mungu, tunaomba pia hata na wao ukapate kuwabariki. Mwenyezi Mungu, ukawazidishie kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kazi nzuri ambao walifanya. Tunaufahamu ya kwamba juzi walifanya live recording. Mwenyezi Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo ukapate kuwazidishia na mziki wao Mwenyezi Mungu ukapate kuwa ni wa baraka. Asante pia kwa kwaya yetu kutoka Bomani. Asante Mwenyezi Mungu kwa kujitolea kwingi, safari ndefu, kazi nyingi ambao Mwenyezi Mungu amefanya. Tunaomba Kristo pia hata na wao ukapate kuwabarikia. Uko hapa siku ya leo na unasema mimi nahitaji hiyo baraka, muonyeshe Mwenyezi Mungu kwa kunyosha mkono. Asante Mwenyezi Mungu kwa mikono hii, ni ishara kwamba pasi wewe Mwenyezi Mungu hatujiwezi, na tunaomba Kristo ukakutane na mahitaji yetu. Mwenyezi Mungu ukatubariki. Mwenyezi Mungu ukaponye magonjwa yetu. Mwenyezi Mungu, you're going to address our situations in the name of Jesus. Kuna watoto wachanga hapa, kuna watoto wadogo hapa. Mwenyezi Mungu, tunaombea baraka kutoka kwako, kama jinsi ambavyo tumewaona hapa mbele wakikariri mistari. Mwenyezi Mungu, ni baraka kuu. Tunaomba pia hata na wao ukazidi kuwabariki na ukawapatie kudumu katika nyumba ya Bwana, ya kwamba hakuna mmoja kati yao ambaye atapotea kwa ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu utawasimamisha kwa hiyo neema ambayo tumeizungumzia siku ya leo. Ukapate kuyajibu maombi yetu, ukapate Mwenyezi Mungu kutupatia shuhuda ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu utazidi kuyatenda. Tubariki sote na ushirika mkuu ambao tuko nao wa Kenya, AIC Changanyikeni na AIC Bomani. Mwenyezi Mungu, tupatie hata nafasi nyingine ya kukutana na kushiriki kwa pamoja. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Mwenyezi Mungu, tunaliinua jina lako.
Mwenyezi Mungu, hii ni ishara ya jinsi itakavyokuwa mbinguni, ya kwamba hapatakuwa na Mtanzania, hapatakuwa na Mkenya, hapatakuwa na Mkongo. Sisi wote tutakuwa wana wa Mungu na tutaimba wimbo wa Hosana, ya kwamba tutashiriki pamoja katika mji wa Yerusalemu. Mwenyezi Mungu, hii ni ishara kubwa, tupatie kutambua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu and that we all matter in the kingdom. Hakuna yule ambaye ni mdogo na hakuna yule ambaye ni mkubwa. Sisi wote ni wana katika ufalme wa Mungu. Mwenyezi Mungu, tupatie haya maneno kutambua ya kwamba tuko na wakati mdogo wa kufanya kazi, na tupatie kuifanya kazi kwa bidii kabla usiku haujaingia. Tuongoze Mwenyezi Mungu, hata wapendwa wakianza safari yao na kurejea nyumbani, tunaomba Mwenyezi Mungu ukapate kuwalinda, na Mwenyezi Mungu ukawapatie usafiri mwema, na Mwenyezi Mungu tupatie kutambua ya kwamba kama jinsi ambavyo wanaimba kwa wimbo ya kwamba siku moja tutamiliki na wewe, siku moja Mwenyezi Mungu tutatawala na wewe. Mwenyezi Mungu, mashida ya hii dunia ni ya muda, ugonjwa ni wa muda, kifo ni kwa muda. Siku moja tutamiliki na wewe. Mwenyezi Mungu, tutie nguvu ya kutambua haya maneno, tutie nguvu ya kujua kwamba tuko kwenye safari, na siku moja Mwenyezi Mungu tutaingia kwenye pumziko lako. Tusaidie Mwenyezi Mungu. Asante kwa mchungaji ambaye ametukaribisha hapa. Asante kwa ndugu yetu Adams Mutonga ambaye amefanya kazi nyingi hapa Tanzania. Mwenyezi Mungu pia atanayezidi kumbariki, na sote Mwenyezi Mungu tukafurahie baraka